Vipi?
Fresh kabisa huko.
Bana, Ushamba Day lakini leo umenyuka kinyamwezi sana, inakuwaje?
Sidhani lakini mimi naelewa ndo ushamba kwa sababu walivyo shamba ambao wewe mwenyewe unaujua. Yeah, kwa hiyo ndo ushamba wangu.
Okay.
Yeah.
Bana, niambie utofauti wa siku ya leo na siku nyingine hasa kwa upande wa Konde Gang.
Siku ya leo ni kubwa na ni siku ambayo ni special kwa brother. Sijajua kinachoenda kufanyika ndani ni nini, lakini brother wangu Harmonize kama Harmonize naamini kwamba hakosei na yeye ndo ameifanya hii siku kuwa kubwa leo mpaka tumekutana hapa. So ni kubwa sana. Kikubwa tuingie ndani tukaone nini kitajiri, tuenjoy kwa pamoja.
Hivi Ibraah, akaunti yako ya YouTube kuto kuwepo sasa hivi ilisababishwa na nini kuondolewa YouTube?
Hayo ni mambo ya kitaalamu zaidi na nadhani wanalishughulikia, likishakaa sawa utaiona akaunti iko vizuri narudi na mashabiki zangu wataenjoy zaidi. Kikubwa namuomba tu Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kitu kizuri kwa msanii ambaye nimetoka kwa kipindi kichache ikatokea hivi vitu, lakini changamoto, na mimi ni msanii siwezi nikazikwepa changamoto, lazima nikabiliane nazo ili mziki wangu uzidi kusonga zaidi.
Okay, by the way, ulifanya ngoma na Joe na alikuwepo Bongo hapa juzi kati na hamjafanya video. What happened?
Muziki ni biashara. Muziki ni biashara, huwezi jua yeye alikuwa katika mipango gani na mimi nilikuwa katika mipango gani, lakini kumcheki, tulimcheki kapiga naye story kama brother, na hata airport pia tulikutana, lakini hatukuwahi kuonana hivi tukapiga story hivi pamoja airport, ila tulipiga story kawaida na tukaongelea kuhusu video, lakini kwa mimi nilikuwa na Skiibii na wote walikuwa wamegongana siku. Yeah. Kwa hiyo nikabidi nifanye video na Skiibii na JOE BOY sababu soon naenda Nigeria. Swali litakaa sawa na mashabiki zangu wakae tayari kwa sababu mimi niko tayari kwa kuwapa kitu kizuri. Yeah.
Okay, Chinga jina lako, lakini Harmonize pia ameshawahi kutumia AKA Chinga. Hiyo imekaeje? Wewe Chinga na yeye Chinga.
Ni kitu kizuri, sio kitu kibaya, kwa sababu ukimzungumzia Harmonize ni sawa umemzungumzia Ibraah. Ibraah ni mdogo wake na Harmonize. Kwa sio kitu kibaya kutumia Chinga na inanipa kitu kikubwa kwa sababu mimi nimetoka mtaani na nilikuwa nauza makoti, nilikuwa nauza CD, ni mtu ambaye nimetoka kufanya biashara ndogo ndogo na mpaka leo bado ni na biashara ndogo ndogo, sababu muziki wangu sio haujafika mbali zaidi wa kusema ni mkubwa hivyo. So mimi najiona bado ni mfanyabiashara mdogo mdogo na ndio maana najiita Chinga. Naona kabisa hili jina lina deserve. Yeah.
Harmonize ni mfanyabiashara wa muziki, lakini vile vile ni brand ambassador wa Sayona na vitu vingine. Wewe umesema ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Biashara gani hiyo basi tuje kukusupport kwenye hiyo biashara yako ndogo ndogo?
Nimezungumzia kwamba nimejiita Chinga sio kama nifanane na mtu, lakini nimejiita Chinga kutokana na sehemu ambayo nimetoka, kutokana na vitu ambavyo nimefanya.
Okay, leo ni Washamba Night na ni miongoni mwa wasanii ambao kwa Konde Gang. Umevaa kishamba, una ndala, una pensi, una manati. Manati yako leo inaenda kuhusika nini usiku huu wa leo?
Nafikiri watu wanajua nini maana ya ushamba. Mshamba ni mtu ambaye huaga mara nyingi hapendezi. Anavaga vitu sometimes hata ukimwambia twende kwenye event yuko na hicho hicho kitu ambacho ameamka nacho, labda ameenda nacho kazini, labda alikuwa analima miogo ama anafanya nini, ndo hicho hicho anaondoka nacho. Kwa hiyo mimi manati yangu inaonyesha kama vile ni mtu ambaye nimetoka kufanya kazi ambayo inahusiana na manati. Yeah.
Leo pia ni usiku ambao Harmonize, I mean, Harmonize huko hatari. Okay, leo ni usiku ambao Harmonize anaenda kuachia ngoma yake ya Ushamba, lakini ni takriban kama miezi 2 nyinyi mmetambulishwa Konde Gang. Hakuna ngoma yoyote ambayo mmeachia. Nini hasa mpaka sasa hivi mashabiki zako wategemee? Muda mrefu kidogo.
Mashabiki wategemee mambo mazuri makubwa kwa sababu muda wote ambao tuko kimya ni muda ambao tunaotumia kufanya kazi na kuandaa vitu ambavyo vingi ni vizuri. So nafikiri as soon as possible, yani siku sio nyingi wataona vitu ambavyo tulivyokuwa tunaviandaa.
Ibraah kati anatambulishwa hapa aliachia EP ambayo inaitwa Steps. Country Boy pia ameachia EP inaitwa Father. Je, na wewe pia unakuja na EP yako?
Nafikiri hilo management kama management litakuja kuongelea vizuri zaidi itakapofikia time, lakini watu waandae kupokea vitu vizuri zaidi kutoka.
Ila meneja yako yuko hapa, anaweza akasaidia kwa hili.
Management kuu watapotoa uamuzi basi swali litafanyika na kazi mtaziona vizuri. Kwa washabiki wapenzi, kaeni tayari, Killy anakuja, msio na wasiwasi.
Okay, mashabiki wamekaa muda mrefu wanaendelea kuimba nyimbo ambazo walikotoka alikuwa akiziimba. Hata kwenye shows tumeshuhudia show mbalimbali wanapata nafasi, lakini hata vionjo vya ngoma zao ambazo mpaka sasa hivi maybe wanaziandika bado watu wanapata ukakasi wao kutoka kule kuja hapa kidogo kama bado bado.
Kila kitu kinakuwa kipo tayari, sema uongozi tu ndio ukiamua. Safi.
Ni zaidi ya old fashion.
Yeah.
Imekuwaje tena siku ya washamba then na umetoka kitofauti sana? Unazungumziaje muonekano wako wa leo?
I think this ndio maana halisi ya ushamba. Ndio maana tupia kitu kama hiki. Yeah.
Movement hii tunataka tuone vitu vikubwa sana vikitokea. Kikubwa ni watu wanataka wategemee kuona project zikitoka kutoka Konde Music Worldwide, akiachiliwa Chidi na ngoma kadhaa. Kwa nini Harmonize?
Unajua kila kitu au kila sehemu kuna process na kila kitu kinakuwa kiko kwenye mstari. So watu wategemee vitu vizuri kwa wakati, na wakati utafika na vitu wataona. Yeah.
Okay. Watu wanajiuliza wakati ni lini? Huo wakati ambao tunasema tuusubiri ni lini?
Wakati ni hivi karibuni, sio muda mrefu sana. Yeah.
Una kitu gani ndani ambacho Watanzania pia inatakiwa wakae tayari kwa ajili yako pia?
Yaani kwanza Watanzania wakae tayari kwa ajili yangu, kwa sababu kuna vitu vikubwa sana na vizuri na vya tofauti ambavyo labda kuna mashabiki zangu walikuwa na miss. So that time watakuwa wamepata vitu vizuri na vikubwa sana. Yeah.
Okay, hii moment uliwahi kuipitia kwenye maisha yako ya ushamba?
Da mzee. Nafikiri haya ni maisha yetu halisi sisi watu wa chini kabisa. Yeah, kwa hiyo nikivaa hivi nakumbuka zamani sana wakati wa utoto kidogo hivyo. Yeah.
Lakini uhalisia tujauona mzee wangu, wako juu kuna dread, ulikuwa kuwa ushamba afu na dread.
Kuwa na dread na ushamba bado vina match. Havijapishana sana. Hizi dress code ndio ushamba zaidi yani. Dread unaweza ukawa nazo lakini bado dress code unaonekana mshamba. Yeah.
Wakati inaachiliwa EP ya Country Boy tuliona ukiperform ngoma ambazo umetoka nazo Kings Music. This time around najua kuna stage utaperform. Watu watarajie nini? Kuona ukiperform ngoma za Kings Music kila siku au kuna kitu gani ambacho tofauti leo kitakuwepo?
Kwanza kabisa ngoma ambazo na perform zinakuwa sio za Kings, ni ngoma za kwangu mimi. Unaona, kuna ngoma ambazo tuliwahi kufanya kama kundi za Kings, lakini zile ambazo na perform ni tracks zangu mwenyewe.
Of course kwamba tunafahamu kwamba event hii imeandaliwa kishamba ikiwa leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 11 mwaka 2020 ambako Harmonize amekuja hapa ameongea na waandishi wa habari, lakini kubwa zaidi ni kuhusu kuzindua ngoma yake mpya inayoitwa Ushamba, na yeye amesema ni Klenga, ni ngoma ambayo tunafikia mwaka kwa mwaka huu hapa 2020. Mimi naitwa LATY kutoka Instagram pamoja na Twitter kama Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube ni kama Rick Media. Endelea kutufuatilia ili uweze kufahamu mengi zaidi.